Tutazame neno la Mungu katika kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mtu wa Mungu, tunamwona Ayubu ni mtu aliyemcha Mungu, ni mtumishi wa Mungu huyu aliyemcha Mungu, akajiepusha na ubaya, akajiepusha na uovu. Kwa lugha rahisi, kwa Kiswahili chepesi, Ayubu alikuwa ni tajiri. Alikuwa mwanaume tajiri, mwanaume mcha Mungu pamoja na utajiri. Ni nini watumishi wa Mungu? Ayubu, tunaona ya kwamba Ayubu watu wa nyumbani mwake walikuwa ni wengi. Au watu walikuwa wakifanya nini nyumbani mwake? Walikuwa ni wafanyakazi wake, walikuwa ni watu ambao walikuwa wamewapa ajira. Walikuwa ni watu ambao Ayubu alikuwa amewaajiri, anawapa mishahara, anahakikisha wanakula, wanakunywa. Mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa ni tajiri. Vipi mimi na wewe tuko kwenye mazingira ya namna gani? Watumishi wa Mungu, Ayubu alikuwa akifanya kazi. Ayubu tumeona ya kwamba Ayubu alikuwa akimcha Mungu na kujiepusha na uovu, lakini alikuwa ni tajiri. Ni nini? Ayubu alikuwa akifanya kazi. Ayubu alikuwa akifanya kazi ya kumuingizia kipato. Vipi wewe unayejiita mtumishi wa Mungu? Je, unafanya kazi zako za mikono? Una kazi ya kukuingizia kipato? Una kazi ambayo unapowaambia watu tufanye maombi kwa habari ya kuinuliwa kiuchumi, unacho ambacho Mungu atakitumia kukuinua? Au tunawaelekeza wengine na sisi hatufanyi vile tunavyowaelekeza. Mtumishi wa Mungu, wewe unayewaambia watu waache uvivu wafanye kazi, uwe mfano wa kuacha uvivu na kufanya kazi za mikono kwa bidii. Ni kwa nini leo hii unakuta watumishi wengine wa Mungu wanaona sadaka ni ndogo? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uvivu. Ni kwa sababu ya uvivu. Yule mwanamke aliyetia sadaka ndogo kuliko wale matajiri waliotia zilizozidi. Ni kwa nini Yesu aliona huyu ametoa sadaka kuwashinda wale waliotoa nyingi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu ni mfano mzuri. Yesu alikuwa fundi seremala, alikuwa akifanya kazi. Kwa hiyo katika utumishi wake alikuwa aichungulii hela sana, Alikuwa achungulii sadaka, alikuwa achungulii sadaka, alikuwa anatazama moyo uliobeba sadaka unasema nini? Mtumishi wa Mungu, unapoona sadaka ni ndogo, una kipimo cha sadaka, una kipimo cha sadaka, au watu wamebarikiwaje? Je, unafahamu? Je, unaelewa? Wingi wa sadaka ni upi au ukubwa wa sadaka ni upi? Mbele za Mungu ni utimilifu wa jambo, ni utimilifu wa kile Mungu alichombariki mtu. Okay, leo hii mtu anaweza akatoa zaka shilingi 1,000. Zaka yenyewe ndogo ndogo, Mungu amembariki 10,000. Mungu anatazama utimilifu wa jambo. So watumishi wa Mungu, tunapowafundisha watu wanaotuzunguka, jamii inayotuzunguka, watoke wakafanye kazi, tuwe mfano wa kufanya kazi, kwa sababu hata watumishi wengine wa Kristo waliotutangulia miaka mingi iliyopita walikuwa wakifanya kazi zao kwa bidii na wakawa ni matajiri. Barikiwa.